Selenge Dazeni ya Advance TV.
Yo, Advance TV Selenge Dazeni. Leo kipindi changu pendwa leo nimeamua kukipeleka katika sehemu fulani hivi. Leo nimeamua kutembea tembea katika maeneo fulani ya mabodaboda, lakini hapa hapa kwa bodaboda unajua tena katika harakati za kujichanganya changanya. Lazima utakutana. Sogea kidogo hapo ndugu yangu usije ukapigwa nini. Hem, sogea kidogo nini. Leo bwana nipo katika pale fulani katika kujichanganya changanya siku. Nimepita kwa mafundi viatu bwana, nimekutana na fundi viatu hapa anatoka Nduki. Fundi viatu anatoka Nduki. Anaona kamera, mchukue fundi viatu anatoka Nduki. Fundi viatu anatoka Nduki na anakimbia kamera, inamaanisha kwamba ni mheshimiwa, mjo kidogo kidogo tuongee kidogo. Mheshimiwa, hebu tuongee kidogo. Naomba tuongee kidogo mheshimiwa. Kama mnavyoona ndugu watazamaji, huyu mwamba ni anakimbia kamera kwamba kamera haiwezi, lakini no sweat, acha tuingie upande wa pili wa sarafu tuone ugegege unaenda na huyu mwamba atakimbia kamera, maana huyu mchongo kukimbia kamera, I don't know like that. Vipi mwanangu?
Shwari shwari ndio.
Naona upo Dambweni sasa hivi, ni muda wa kutoa skopa ili mradi ndugu jamaa na watu kadhaa wapate kupata udambo udambo kwenye biashara yako.
Eh, sasa.
Naona unajipigia tu udambo udambo hapo.
Eh,
Mwanangu unaitwa nani?
naitwa Chechi.
What?
Chasa.
H Hasani. Hayo majina ya Kisambaa hayo. Wakina Osie.
Baba.
Sana mwanangu. Oya mwanangu, hapo unajishughulisha na biashara gani? Maanake naona hiyo ni kabichi, lakini sijajua hiyo kabichi kwamba unapikia viazi au unapikia miogo.
Hii kachumbari, viazi, kuku, nini, kila kitu hapa.
Yani ina maana hapa ni mchongo wa kutoa sotojo. Sotojo la kwenda.
Baba.
Na vipi lakini juu ya biashara yako kuna changamoto zozote ambazo unazipitia?
Changamoto zipo.
Na vipi tukiweza kuzigundua changamoto zako? Manake unajua ni kweli kila biashara ina changamoto na kila biashara changamoto zake, kuna wakati unazisofu, kuna wakati zinakuwa cheche kagiri, au sio? Hazisoviki, au sio? Je, wewe katika harakati zako changamoto gani ambazo anytime zinakuwa zinakusumbua juu ya wateja?
Kuna siku unafanya hivi, siku mbovu, siku ngumu, hivyo hivyo shehe.
Hivi vipi kuna baadhi ya wateja wana tabia zile za kukopa zile, vipi?
Eh, wapo wapo wengi.
Unakopwa?
Wapo.
Unakopwa?
Eh, wapo wapo wengi.
Na vipi mazingira ya kukopa? Wapo ambao kuna wengine hujua wanarudisha, lakini kuna wengine wanajifanya ile vipi, wapo?
Eh, hata Dawizo yupo.
Eh?
Eh, hata Dawizo, hata Dawizo.
Ina maana kumbe yule Dawizo ni anakaa mtaa huu. Basi achana naye. Na vipi kuhusu mazingira ya biashara ambayo hii unaifanya? Vipi madada hawa hawakusumbui kinamna moja ama nyingine? Kuna hawa madada fresh hawa, anakuja kidogo niekee viazi vya buku mbili, anaonja kidogo, wale wapo wale.
Hakosekani hapo.
Na vipi organize zao unawachukuliaje?
Anachukua hapo wapi?
Sasa leo nataka tuwape ushauri juu ya ile tabia ya kudokoa yani anafika sehemu ya tukio baada ya kuangalia organize zinaenda vipi, anatoa pesa alafu anadokoa, yani anaanza kushiba pale pale, alafu next time ukishamwekea anaenda kushiba vizuri nyumbani. Tunawapa ushauri gani hao?
Hiyo tabia ikome hiyo.
Kwa hiyo yani kwamba tuwakomeshe.
Eh.
Naona mwanangu umetengejezi, wewe ni shabiki wa timu gani wewe?
Eh, mimi mnyama.
Wewe mnyama, hii si Azam hii?
Hii hapa wewe nimevaa tu sasa.
Kwa hiyo umevaa kama unajicholesha juu ya macheze boti, lakini ndani ya nafsi yako nani?
Eh. Mimi mnyama Simba.
Unaifuatilia Simba kwa upasavyo.
Eh.
Okay mwanangu, umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Hassan.
Okay fine mwanangu, kama ulivyomsikia, kama mlivyosikia ndugu jamaa na marafiki au vipi? Mimi hapa nilosimama hapa ni Wiza Mkuda na hiki kipindi chetu ni Advance TV Selenge Dazeni. Uncle.
Selenge Dazeni ya Advance TV.